Ninakuhitaji na ninahuzuni. I need you and I'm sad.
Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninalitukuza jina lake Mungu wa majeshi, aliyetupa siku njema, aliyekufanya hata wewe ukawepo mahali hapa. Ni kwa utukufu wake, wala si kwa bahati mbaya. Yako mema mengi ambayo mfalme mkuu ameyakusudia kwa ajili yako. Sema amen. Na mimi ninayo furaha kwa sababu ya neema ya Mungu kwamba ameniamsha salama pamoja na familia yangu, amemwamsha salama mchungaji wetu na mama yetu mchungaji. Tuna uhakika gani kama wameamka salama? Ni kwa sababu mama tunamwona ana amani tele. Makofi tena ya shangwe na vigelegele kwa Mungu wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tunaenda kuangalia maneno ya Mungu ambayo Bwana mwenyewe amekusudia tuiangalie, yatakayotusaidia kwa ajili ya nyakati tulizonazo na zinazokuja mbele. Sema amen. Kwa kwako ambaye una kalamu na sehemu ya kunukuu, unaweza ukapewa na kitu na Roho Mtakatifu ukiandike, unaweza ukaandaa basi kalamu yako. Lakini somo letu linaitwa neema. Somo letu linaitwa neema. Somo hili tumepewa na Mungu aliye mkuu ili iweze kutusaidia, maana tuko kwenye maisha ambayo yanaitwa maisha ya nyakati za hatari. Kwa tunahitaji sana neema ya Mungu ili itufunike na ituwezeshe ili tuweze kufika mbali na kushinda. Sema amen. Kabla ya yote, pia kwa ajili ya muda, taenda kuangalia andiko linatoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14. Tutasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka ule wa 19. Tutaruka kidogo, tutaangalia mstari ule wa 26. Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete toka tangu tumboni mwa mama yake, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa hana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, "Simama kwa miguu yako sawasawa." Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, "Miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu." Wakamuita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu, ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano.
Mstari wa 14. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakipiga kelele wakisema, hakina baba, hakina bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na ninyi. Twawahubiri habari njema ili mgeuke na kuacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida wasiwatolee dhabihu. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhania ya kuwa amekwisha kufa. Vuka ukamate mstari ule wa 26. Anasema kutoka huko wakaabiri, maana yake wakapanga safari kwenda Antiokia. Huko ndiko walipoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote yaliyofanywa na Mungu pamoja nao, na hayo kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. Wakaketi huko wakati usiokuwa mchache pamoja na wanafunzi. Tuombe. Jina lako litukuzwe, Mfalme mkuu uliye Mungu peke yako. Hakuna Mungu mwingine ila wewe mwenyewe ndio Mungu tukuabudie. Lihimidiwe jina lako takatifu, kwa kuwa Bwana umekusudia mema, nasi tunauona mkono wako ulio hodari. Kwa neema yako Bwana wa majeshi umetujulia. Mwinue, likasababishe, likamfunulie, likamfanye kama vile Bwana wewe unavyotaka. Damu yako ikafanye ufunguo wa kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe kabisa. Basi Bwana wa majeshi ametupa neno la uzima linalotufundisha kwa kusema juu ya habari ya neema. Tunaweza tukajiuliza neema ni kitu gani, na tafasiri za neema tukazipata nyingi tofauti tofauti. Neema ni upendeleo wa Mungu, lakini neema tunaweza tukaifananisha na Mwokozi asiyejulikana.
Au tukaifananisha na mkombozi asiyefahamika, kwamba kuna mtu ambaye amewekwa mateka na watu waliomteka, lakini wale watu ambao wamemteka wana haki naye ya kumteka. Sasa hawataki malipo, ila wanautaka uhai wake. Tunatafuta sura ya neema kidogo. Watu hawa wakamteka mtu huyu, ghafla wanajikuta mahala pale ambako wameenda kufanya tukio la siri, na ni kweli la siri. Kuna kichaka, anatokea mtu mmoja anafanya ukombozi na anamnusuru mtu huyu asiangamizwe. Na baada ya hapo mtu huyu anamwambia yule Neema aliyemwokoa ya kwamba sasa nataka nikulipe kwa sababu umeniokoa. Maana hapana mtu hata mmoja aliyejua juu ya mambo haya hawakuweza kunisaidia juu ya mabaya haya. Yule Neema anamwambia huna uwezo wa kunilipa na gharama hii niliyoitumia nimeitoa bure, nenda ukawe salama. Hiyo ndiyo maana ya neema. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kabisa. Hiyo ndiyo sura ya neema. Anapoingia kwenye maisha yako, huna jambo la kumlipa. Viko vitu ambavyo neema anafanya juu ya maisha yetu ambavyo hatuna uwezo wa kumlipa. Kuna wakati wengine tunaweza tukalaumu ya kwamba tunapita kwenye mazingira magumu, lakini neema hajaacha kufanya, neema hajaacha kusababisha, neema hajaacha kutujenga. Piga makofi ya shangwe kama wewe. Wako watu ambao Bwana wa majeshi anasema nao hapa. Yuko mtu ambaye umekata tamaa, ukachoka, ukasema haya maisha sasa basi, ukasema biashara sasa imekataa, sina namna ya kufanya, heshima yangu haipo tena, watu hawaniamini tena. Ukasema hapa nilipofika, hapa ni mwisho. Mwingine akawaza hata kuchukua kitanzi kujimaliza. Katika kichaka cha mauaji yako yuko neema amekaa hapo. Yako mama ambayo unayapanga ya kuchoka, ya kukata tamaa, kila siku hayafanikiwi, ni kwa sababu yuko neema kwenye mazingira usiyoyajua, anakusababisha uendelee hivyo hivyo, ili mwisho wa siku uyafikie hatima yako iliyo bora. Neema ya Bwana wa majeshi. Mitume wanasema mbali na ya kwamba Mungu mlimkataa, lakini Bwana huyo huyo aliwapa mvua. Mbali na ya kwamba Bwana hatukumfuata, bado hajakataa kutupa chakula. Yeye ni Mungu wa watu wote, ni Mungu wa jambazi, ni Mungu wa makahaba, ni Mungu wa watakatifu. Yeye neema yake imekaa kwa mtu yoyote. Neema ya Bwana haijakaa kanisani peke yake. Neema ya Bwana iko kwenye madanguro ya wale wanaojiuza, iko pale, imekaa, imetulia. Ndio maana yuko mtu ambaye kajiuza Umefanya mambo mengi ya kutisha, na wajua watu ambao wamefanya kazi za ujambazi miaka mingi, wamenusurika vifo mara nyingi, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana Mungu wa majeshi, ile risasi ya polisi au kuikwepa kwa sababu unajua sarakasi, au kuikwepa kwa sababu wewe unajua kukimbia, hakuikwepa kwa sababu yoyote, bali neema haikuwepo wakati unaiba. Sema amen. Neema ya Bwana wakati unafanya hiyo uliyoifanya ilikuwepo pale imekaa. Ndio jambo ambalo Bwana analolifanya juu ya watu wake ili waweze kumwelewa. Sema amen. Sema amen. Wewe unaweza ukachoka juu ya watoto wako, lakini Mungu bado anatembea nao. Hivyo hivyo walivyo anaenda nao. Hivyo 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 walivyo anawasikizisha. Tumesoma Biblia inasema hapa vizuri, watumishi wa Mungu akiwa Mtume Paulo na Barnaba wakafanya injili maeneo mengi. Walipofika sehemu wakachukiwa kwa sababu ya jina la Yesu, lakini hawakuacha kuifanya kazi. Baadaye wakashikamana Paulo na Sila, wakaenda Antiokia. Watu wa Antiokia hawakuangalia jambo la muhimu la kuwapa watumishi wa Mungu. Biblia inasema walipofika kule, watu wa Antiokia wakaanza kufanya maombi ili kuombea neema ya Mungu. Haya mambo tunayasoma ni ya kwamba walifanya miujiza, walifanya ishara, walifungwa wakatoka, walirukiwa nyoka wakawatupa. Ni kwa sababu wako watu ambao walifanya maombi ili kuomba neema ya Bwana ikapate kuambatana nao. Walipotoka pale, Paulo na Sila wameombewa maombi ya neema, ndipo tunakuja kuona wamefika sehemu wamekuta kijakazi mwenye pepo. Neema imeanza kufanya vitu vyake, wakakemea lile pepo, watu wakachukia. Baada ya pepo kutoka, wakapeleka kesi watu hao wauawe. Watawala wa kiserikali wakawakamata wakawaweka gerezani. Neema bado ipo, inafanya vitu vyake, inawavutia pumzi, uendelea na mambo yenu, lakini mimi nipo hapa nasubiri baadaye niwaonyeshe mimi ni neema. Neema umetoka wapi? Neema ililetwa na Kristo, lakini ilichochewa na watu wa Antiokia walipo. Kwa hiyo niko nao, natembea nao, nasubiri baadaye mwaweke gerezani, nitaonyesha kwamba niko nao. Piga makofi ya shangwe. Biblia inasema watu wale mitume wakawekwa gerezani. Walipowekwa gerezani usiku wa manane, Biblia inasema wakaanza kumwomba Mungu, wakamwomba Mungu, wakamsifu Mungu. Ghafla neema akaanza mambo yake, wakaendelea na sifa, na neema akaendelea na mambo yake, wakaendelea na maombi. Usiku wa manane neema anafanya mambo yake. Ghafla matokeo ya neema, Biblia inasema Misingi ya gereza ikaanza mtikisiko, ikatikisika, ikatikisika. Kazi ya neema inafanyika. Biblia inasema watu wale wakashangaa, malango ya gereza yakafunguka, watu tayari wakawa huru. Neema ya Bwana inapokuja kwenye maisha yako, lazima mambo yakae sawasawa. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Neema inaweza ikatembea na maisha ya mtu ikakuacha ukutie gerezani. Inaweza ikatembea na mtu ikamwacha akatiwa kwenye madanguro akajiuza. Inaweza ikakuacha ukatiwa kwenye madeni. Lakini ni kitu kimoja ambayo neema ya Mungu haisahau, haiondoki hapo. Haiondoki. Wakupeleke popote, wakutupe kwenye tabia mbovu zozote, neema haiondoki ulipo. Na kwa sababu neema iko juu ya maisha yako, yako mambo yatatokea. Nasema yako mambo yatatokea. Yako mambo yataenda kutokea. Uwashuhudie watu, uwaambie kumbe nilijua Bwana ameniacha, lakini alikuwa na mimi nilipokuwa kwenye taabu, alikuwa na mimi nilikuwa na deni la kikoba, wataka kulifunga. Kuna mambo yametokea, njoo muone. Nasi tutasema yule neema hakukuacha wakati unataabika, yule neema hakuacha watoto wako wakati unapata taabu. Imekaa maeneo yote, hata kuzimu. Daudi anasema nijifiche wapi? Maana hata kuzimu upo. Wewe unaweza ukamuuliza Mungu, unafanya nini kuzimu? Kuzimu kuna watu wanaenda na kurudi. Kuna watu wanamtumikia shetani katika viwango bora, katika viwango bora. Kwa hata kuzimu Mungu ana watu kule. Kuna mtu akilala hapa unaweza ukafikiri amelala, kiasi kwamba usingizi wa jioni saa 10 ukaita usingizi wa usiku wa manane. Kumbe pale mko na mwili, mtu kashaenda kuzimu, anafanya shughuli zake, yuko kwenye kikao. Kwa hata kuzimu Mungu ana watu. Popote ambapo Mungu ana watu, kaweka neema akae pale, kwamba siku moja kuna watu ambao lazima watolewe. Nilikuwa naongea na binti mmoja kahaba, kwa nini hautoi sadaka kanisani? Haumtolei Bwana sadaka? Watumishi wanasema hela ambayo haijatoka kwenye mfumo mzuri usiweke mbele za Bwana. Na mimi nikaona kwa mujibu wa maandiko tutasababisha huyu mtu aliyefungwa na malango ya kuzimu anaendelea kurudi kwa hayo malango mpaka anakuwa zombi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 50:15, anayenitolea sadaka dhabihu za shukurani ndiye anayenitukuza. Sasa tuingie kwenye tafakari, nini maana ya kutukuza au maana ya utukufu? Maana ya utukufu au kutukuka ni kufahamika, si ndio? Amen. Ni kujulikana. Yaani Mungu akitukuka juu ya maisha yako, Itafika sehemu watu watajua mpaka hakika wewe unaongozwa na Mungu. Mitume wanakataliwa, wanaambiwa hata kwa mwendo unaotembea wewe tunaona ulikuwa wa Yesu. Wanajaribu kukwepa ili wasihusike kwenye ile taabu ya hukumu kwamba walikuwa na Kristo. Wanaambiwa hata kwa kutembea tu hauna namna ya kutudanganya, hata kwa kutembea tu wewe ni wangu. Kwa maana yake Kristo ametukuka kwao, ametukuzwa kwao. Kwa itafika sehemu lazima image yako itasoma yule ambaye ametukuka juu ya maisha yako. Kahaba anaogopa kupeleka sadaka kanisani kwa sababu ameambiwa ni hela iliyotoka kwenye mazingira yasiyo halali. Kwa anapeleka hii sadaka kwa sababu yake kutolea mizimu sadaka. Maanake popote anapopeleka sadaka yake na kuitoa, huyo Mungu ndiye atakayeendelea kutukuka juu ya maisha yake. Kwa jina kahaba halitafutika mpaka anakufa, kwa sababu utukufu anayemtolea dhabihu ndio una nguvu juu ya maisha yake. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Lakini mbali na kupeleka sadaka ile kwa mizimu, neema bado yuko naye. Inawezekana akakandamizwa ili asibadilike na mfumo wa mtazamo kwamba sadaka yako ni ya kikahaba, usiilete hapa. Lakini Biblia inasema ilipo hazina ya mtu ndipo na moyo wake utafanya nini? Ile hela kaitoa kwenye ukahaba, baada ya kuishika sio ya kwake tena, sio ya yule aliyempa tena, tayari ni ya kwake kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Imesha kuwa moyo wa mtu, sio hela ya kahaba. Sema amen. Tunamtafuta huyu kahaba ambaye kwenye danguro lake kuna neema amekaa pale, anataka kumleta sasa. Ndio tunamtafuta huyu, kwamba kweli sadaka yake ni ya kikahaba, lakini baada ya kupewa ile sadaka akafanya ukahaba, imeshabadilika kutoka ya yule aliyezini naye, imeshakuwa pesa ya mtu huyu kahaba. Kama tayari ni ya kwake, yeye ndio ana maamuzi aifanyie nini. Kwa hiyo tayari imeshatoka kuwa kwenye pesa, umekuwa moyo au hazina. Kwa hiyo pesa hii popote atakapoipeleka akaitoa kama sadaka, Mungu huyo ndiye atakaye kaa naye, kwa sababu ilipo hazina ya mtu, Biblia inasema ndipo na moyo wake ulipo. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Neema ya Bwana tumegundua ya kwamba haiwaachi kama ambavyo haikukuacha wewe. Tukisema hapa tufunue makosa ya mtu aliyokuwa nayo na madogo madogo ambayo unayamalizia sasa hivi, tunaweza skrini ikachafuka ikajaa mchele mchele mpaka ikapasuka. Kila tukisema tuyachukue sasa makosa yako kabla ya wokovu, na baadhi makuna mengine anafuatafuata nyuma, unapambana nayo, mwisho yanaisha baadaye ukishakuwa vizuri. Tuyawekee skrini hapa, tuyaweke hapa, nakwambia itajaa mchele mchele. Ikiwa kingamuzi anakwambia umechomeka vibaya, zile waya zile, kwa connection haiwezi kushika kutokana na mabaya yako. Naona kuta ile antena, kingamuzi kiko kivyake, na ule waya wa kuunganisha kwenye TV viko kila kitu kivyake, havikuelewi, havifanyi nini, havikuelewi. Lakini kuna connection moja anaitwa Neema, ndiye aliyesababisha mambo haya, akakufuatilia kwenye nyenzo zako zote unazozipita. Unakata tamaa na kuinua, unalala njaa, analala na wewe hapo hapo ulipolala njaa. Unasema madeni yamenimaliza, sasa mimi nimechoka. Analala na wewe hapo hapo kwenye madeni. Hata kama Ulipelekwa jela, ukawekwa ndani, yeye yuko hapo. Umekuwa mshirikina, umekuwa mchawi, umeroga, yeye yuko hapo, unaroga yupo. So bila maamuzi ya Mungu wachawi hawarogi. Inawezekana ni msamiati hujauelewa. Bila maamuzi ya Mungu aliyekuumba wewe, wachawi hawarogi. Yeye ndiye mwamuzi wa kila kitu, kitokea usitokee, kilicho cha shetani. Ndio maana anataka wewe utiwe akili na ufahamu na mbinu. Anasema usiache kuzijua mbinu za adui ili uishi kwa imani. Lakini wale washirikina wale, wewe unafikiri kwa nini kwenye nyumba ya mwingine wanaroga vinafanikiwa na kwenye nyumba ya mwingine wanaroga vinakataa? Mbingu zikasema huyu asirogwe, afanye nini? Harogwi. Mungu anamwambia shetani, baada ya shetani kukutana na Mungu, shetani anaomba kibali cha kuyafanya mambo mabaya kwa mtumishi wa Mungu nani? Ayubu. Bwana anampa kibali cha kufanya yote, lakini anamwambia roho yake usifanye nini? Usiguse. Lakini katika vitu vyote ambavyo shetani alikuwa anaamnavyo kwa mtumishi wa Mungu Ayubu ni roho ya Ayubu. Shetani huwa hana mzaha, hana majaribu madogo madogo. Anataka akifanya shughuli imeisha, jioni kaondoka. Alikuwa hana haja ya mbuzi, ng'ombe, punda na wadudu. Alikuwa anataka roho ya Ayubu amalize kabisa. Mungu anajivunia uwepo wako, wewe ni nani? Kata shingo. Lakini Mungu akamwambia roho yake hapana. Unaona? Roho yake hapana. Kina wao wenyewe wanaroga hapo hapo. Wakati wanaroga hapo hapo, na neema ipo imekana. Ndio maana baadaye utasikia ushuhuda kwamba mchawi kafanya nini? Kampokea Yesu. Kaletwa na nani? Wakati anaroga neema ya kumwacha, wakati anaenda makaburini ili akachukua maiti akale nyama, neema yuko nao. Wanabeba maiti wanatembea naye, neema yuko nao. Wanakata, wanapika, wanakula nyama, neema yuko nao. Neema aondoki mpaka kisha amemaliza kazi yake. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mzazi roho yake ikamuuma, akafika sehemu akasema huyu namfukuza. Akamfukuza, akamwondoa nyumbani kwake kwa sababu ya wingi wa maovu aliyokuwa nao yule kijana. Lakini yule mzazi, mbali na kutumia ubabe na nguvu nyingi na hasira 100% akuacha kupeleleza maisha ya yule aliyemfukuza na endeleaje. Sema amen. Yeye alimfukuza, lakini hakuacha kupeleleza huko alikokimbilia anaendeleaje. Akafika sehemu akaenda ili sasa akamuone. Baadaye akaambiwa, yule kijana wako kitakachomuua mapema ni kukosa pesa ya matumizi. Yule mzazi alichokifanya akawaza, huyu ni mfanyaje? Akaenda akabadilisha mavazi, akavaa mavazi ambayo hayatamuonyesha kujulikana yeye ni nani. Akaenda mpaka kwenye ile kijiji alichokuwa amekimbilia yule kijana, akawa anajipe